الله الله ربنا لا إله إلا هو خالق الخلق بارئ صمد واحد لا إله إلا هو الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الوفا، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد سيدي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، يا مبدي البداع اللهم فهمنا فإننا لا نفهم عنك إلا بك. إلهي وسيدي ومنك مدادي، عليك معتمدي، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام، يا من بيده مقاليد الخير كلها وإليه يرجع الأمر كله. يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، افتح لنا فتحا مطلقا من عندك يا أرحم الراحمين. وبعد، الحمد لله، tutanguliza shukrani za dhati kwa Mola Jalla Jalaluhu Ta'ala fi ula kwa kutuwafikia kutuwezesha kuweza kunufaisha na kunufaika na wakati kama huu na darasa kama hili. Tumependelea katika masiku 10 haya Dhulhijja kuelezea sunna iliyokuwa ni kubwa sana inayofaa kutekelezwa katika moja ya masiku ya hini Dhulhijja, nayo ni sunna ya udhiya, sunna ya kudhahi. Na sunna kama hii wa kwanza kuitekeleza ni Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Haikusimama kwa Sayyidina Ibrahim peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamsunia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na umma wake. Walillahi alhamd, ndio leo utaona ulimwengu mzima Waislamu wanaenda kuitekeleza sunna kama hii. Moja kwa moja tueleze sunna yenyewe ni udhiya. Udhiya ni kilma cha Kiarabu. Kilma kama hiki tukieleza kwa upande wa wanazuoni wa lugha ya Kiarabu na kwa istilahi ya fuqaha, tutaweza kupata taarifu yake kamilan. Taarifu al-udhiya, maana ya kilma cha udhiya, maelezo ya kilma cha udhiya lughatan, tukitafsiri na kuisherehesha kupitia lugha ya Kiarabu, ulamai wa lugha wametuambia ismun lima yudhaha bihi, ni jina kwa yale ambayo kwamba inaudhahiwa bihi kwayo. Kwa hiyo udhiya, kwa hiyo ni hayawani alokusudiwa kudhahiwa katika sunna kama hii. Au wanazuoni wengine watuambia lima yudhbahu, ni kwa hayawani alojawizishwa kutindwa ayama Eid al-Adha, masiku ya Eid al-Adha. Tukisema masiku ya Eid al-Adha ni siku ya 10 katika Dhulhijja na masiku matatu baada yake katika madhhabi ya Imamu Shafi, ayamu tashriq, ndiyo masiku iliyopendelewa katika kuitekelezwa sunna kama hii. Udhiya ni kilima cha Kiarabu cha mufradi, yani ni moja. Wingi wake jamuha al-adahi, inaitwa udhiyatun al-adahi. Kilima kama hii tukieleza kwa upande wa fuqaha, kwa istilahi na matumizi ya fuqaha, wametuambia al-udhiya istilahan ma yudhbahu min bahimatil an'am, ni yenye kuchinjwa kutokamana na hayawani wa wanyama hoa. Bahima, lugha ya Kiarabu ulama wametueleza kullu dhati arba'i qawaim, ni kila mnyama mwenye miguu minne, wawe watakuwa ni wenye kuishi bara au baharini, ma ada sibaya, isokuwa hao wanyama mbawe. Al-an'am, wanyama hoa, ndio tukaambiwa kwamba ma yudhbahu min bahimatil an'am. Al-an'am hiya al-iblu wal-baqaru wal-ghanamu, ni wanyama sampuli tatu. Al-an'am ndio walolengwa katika kuchinjwa katika sunna ya udhiya, nayo ni gurupu tatu, ni ngamia, ng'ombe na mbuzi. Kwa hiyo hawa ndio wanaitwa al-an'am. Fi yaumil adha, na iwe kuchinjwa huko iwe ni katika siku ya adha, masiku haya ambayo kwamba tulo kusudia kuzungumzia kuanzia tarehe 10 baada ya swala ya Idi au baada ya kupita muda wa swala ya Idi na kuendelea siku ya tarehe 10, 11, 12, 13 kabla hakujazama jua, ndiyo sehemu ambayo kwamba iliyosuniwa kutekelezwa sunna kama hili, ila akhiri ayami tashriqi, mpaka mwisho wa ayamu tashriqi. Ayamu tashriqi ni siku tatu baada ya Idi na kumalizika kwake ni siku ya 4, ambapo kwamba tukijumlisha na siku ya Idi kabla hakuja kutwa jua. Sunna kama hii bado yafaa kutekelezwa taqarruban ila Allah Ta'ala. Lengo na shabaha huwa ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio taarifu ya kwanza ya ulama fuqaha wamekwenda kutuarifishia kilima cha udhiya, na wengine wakatuambia hiya dhabuhu hayawanin makhsusin, nayo udhiya ni kuchinja hayawani makhsusi, si hayawani yoyote kama tulivyoeleza. Nayo hayawani makhsusi huyu ni ngamia, ng'ombe, mbuzi. Biniyatil qurba, tena iwe kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi waqtin makhsusin, na iwe ni katika wakati makhsusi, si wakati wote. Na wakati makhsusi tumeeleza ni kuanzia baada ya salatul Idi au kwa muda wa kupita kuswaliwa swala ya Idi na mpaka mwisho wa siku tatu ayami tashriq, nayo ni kabla hakujazama jua. Kwa hiyo ndio wakati makhsus ambao kwamba iliwekewa kuweza kutekelezwa sunna kama hili, na mtu yote atakayetekeleza kinyume na huu wakati ambao kwamba ulowekwa itakuwa si udhiya, kwa sababu udhiya hiya dhabuhu hayawanin makhsusin biniyati alqurba fi waqtin makhsusin. Turudi katika kipengee cha hiya dhabuhu hayawanin makhsusin. Kuna tofauti baina adhabhu wan-nahru, tufahamu katika vilma hivi viwili. Adhabhu yakhtalifu an nahri. Ulama wametuambia kwamba kilima cha adhabhu inatofautiana na an-nahr. Anna dhabha, dhabhi maana yake ni kule kuchinja, mukhtasun bil baqari wal ghanami, Ulama wametuambia kwamba dhabhi huku kuchinja huwa imehusika na hayawani sampuli mbili, nayo ni ng'ombe na mbuzi ndo huchinjwa. Wama kana qasiru raqaba, kila mnyama ambaye kwamba shingo lake ni fupi, wa ghairuhuma, na wasokuwa hawa wanyama wawili ng'ombe na mbuzi. Ama nahru, si kuchinja. An-nahr ni kutoma katika kilinda koo hapa. Mukhtasun bil ibili, hii ni khasa, tendo hili huwa lafanyiwa ngamia. Waqad ulhiqa biha au alhaqa biha baadhi alulama, baadhi ya ulama baada ya ngamia pia hukumu kama hii ni wamekwenda kuikutanisha na azurafa inistanasat, na twiga akiwa mathalan mengine amekubali kuweza kuketi kama hayawani wengine na kuishi na mwanadamu. Wakati tunapokuwa mathalan twataka kumla, basi itakuwa kwa ajili ya shingo lake refu, ulama ametuambia kwamba hufanyiwa nahari, hafanyiwi dhabihi. Turudi ulama katika kuieleza adhabhu wan nahru. La mtu katika kutekeleza udhiya yake, inakasa almudhakki, ikiwa mwenye kuchinja akafanya kinyume, fanahara albaqara walghanama, akaenda kutoma ng'ombe na mbuzi badala ya kuwachinja, au dhabaha alibila, au akaenda kuchinja ngamia badala ya kuitoma, fahuwa jaizun inda aljumhur. Ulama wote wakaijawizisha jambo hili, min alhanafiya washafiiya walhanabila. Jumhur Hanafiya, Shafiiya, Hanabila wote wameijawizisha tendo hili. Lau mwenye kuchinja akafanya kinyume, akaenda kufanya nahari kwa ng'ombe na mbuzi, na akaenda kufanya dhabihi kwa ngamia, kuchinja ngamia akatoma mbuzi na ng'ombe, basi tendo hili wote wakaijazimisha, wakakubali, kwa sababu wakasema lengo ni kumwaga damu na nyama isiharibike, kwa sababu walianna alkulla mawdhi'u tadhkiya, kwa sababu annahri na kadhalika adhabhu, matendo hayo yote mawili huwa ni katika kuitekeleza huko kuchinja. Kwa hiyo ulama wote, jumhurul ulama, walikubali tendo hili lau litafanywa kinyume. Wala yajuzu inda almalikiya, lakini malikiyun almadhhab walikataa, wakasema haiwezi, haifai, wakasema kwamba hili jambo halifai kwenda kufanyiwa nahari mbuzi na ng'ombe na dhabhi kwa ngamia. Dhabhu libili wa huwa mahmulun ala tahrim, wakasema kwamba jambo hili ni haramu katika sheria, kama dhakarahu sahibu sharhi Kifayati Talibi, hivi ndivyo alivyoinukuu na alivyotaja mwenye kitabu cha Sharhu Kifayati Talibi. Kwa hiyo ulama wamekwenda kutufafanulia katika vilma hivi viwili, nayo ni matendo mawili, ni adhabhu wanahru. Kwa haya machache tutakomea hapa, na insha Allahu taala mtuombee Mwenyezi Mungu, darasa letu la ahkamul udhiya litakuwa ni yenye kuendelea. Wal afwa minkum.